Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu alaihi wa sallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuna furaha iliyosababishwa na mapenzi ya kweli, mapenzi yenye faida, mapenzi aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Maneno ya wazi, innal ladhina amanu, hakika waumini, lakini sio waumini chukuchuku, wana imani tu, wa amilu salihati, wao ni mutlaqil jamii, na wakafanya mema lisipungue hata moja. Sayajalu lahum rahmanu wudda, Mwenyezi Mungu atawalipa hawa mapenzi. Kwa hiyo mapenzi ni kitu kikubwa. Tumemsikia Said Hassan hapa, shehe wetu akisema tumekusana na mapenzi, yeye na Sheikh Abbas wana muda hawajakutana. Mimi na yeye tuna miezi takriban mitatu tangu tunakutana kwenye muhadhara, hatujaonana. Lakini mapenzi haya ni yale aliyosema Sheikh wa mashehe zetu. Nikitaja ule ubeti wenyewe watajua ni nani. Wallahi ma dhukira alhabibu lada almuhibbi illa wa adha waliya ashwana. Habib Omar anasema Hafidh katika kitabu chake kinachoita Dhiya'ul Lami. Tuisome na hiyo, tuisome, vijana wetu nao wajue. Sheikh Hassan Habibi Abu Said Hassan, fundisheni nayo ijulikane. Mawalidi ziko nyingi, wao wakiwa wanaipambana na barazani, tuwachomole nyingi, wakipambana na hiyo tuwachomole. Sisi ni matajiri wa hiyo kutubul mawalidi na kuviokota, tumesomeshwa tukavisomeka na tukavijua tukapewa kiasi. Anasema wallah ma dhukira alhabibu lada almuhib illa wa adha waliyan ashwana, hataki kipenzi kwa mpendaye isipokuwa uwaka, kulipuka, kusisimka. Msalim ndio Muhammad. Mapenzi haya kama tulivyomuona alivyotaja Mwenyezi Mungu, ndivyo alivyotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Mapenzi awe na imani ya kweli mmoja wenu mpaka mimi niwe napendeza zaidi katika nafsi yake kuliko mtoto wake, kuliko baba yake na mama yake, na kuliko watu wote. Lakini tumpende Mtume Muhammad ili tuhakikishe hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mapenzi kwa daraja zake tatu: mahabbatu tarhimi wa mahabbatu ta'dhimi wa mahabbatu al-istihsani. Unajipendea pendea, unapenda. Kuna mahaba ya huruma au ruhuma kama wanaosema kwao, ya huruma au ruhuma. Kuna kumpenda mtu kwa sababu ya kumhurumia, kama vile unavyompenda wewe mwanao. Mapenzi yale ya huruma yako kwake. Mahabbatu ta'dhimi, kama unavyompenda babako, shehe wako, kutubi wako. Wa mahabbatu istihsani, kama mimi nakupendana na Sheikh Abbas. Hapa fasaha ya Mtume ile jawami alkalimi imekusanya. Kama kumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam mahaba namna hiyo, kumpenda kumhurumia, kumpenda kwa kumadhimisha, kumpenda kama unavyompenda rafiki yako pembeni, Kama huna ngazi hizo tatu, huna imani. Lazima ifike pahala siku moja likutoke chozi, unamlilia Mtume. Mahaba tuzatie. Nani kishawahi kulia akakumbuka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mashaka akapigwa Taif, ukalia kama unavyosikia wewe uchungu anavyouma mtoto wako. Vipi siku moja ukampigania Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ulivyompigia baba yako kutukana? Mahaba ta'dhim. Vipi unamkinga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mapenzi kama ulivyomkinga rafiki yako ukisikia katendwa tuna ukampelekea habari pale ndio alije anasema. Sio haya mambo yametokea tokea tunafanya fanya. Kuna asili nayo kwa mafundisho taratibu hivyo. Wa hanna jid'un ilayka wa huwa jamadu ajibun an tajmuda al-ahya al-hasan. Wa hanna jid'un ilayka wa huwa jamadu. Mmoja katika maswahaba anamwambia kigogo kilikusikitikia kwa tarhimu, hali ya kwa kigogo kichwa kila roho, lakini kipo siku kilisikika kikitoa nini? Sauti kikunung'unika, lakini kila roho jamani. Anasema faajibu an tajmuda al-ahya. Ajabu leo wewe una roho uko hai, moyo wako unakuwa mkavu. Akitajwa Mtume nini? Baba, haitakiwi hivyo. Wa hanna jid'un ilayka wa huwa, kama hiyo haikutoshi, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam katika zaidi ya riwaya moja anasema hivi, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Akimaanisha hiyo ile Uhud ni jabali tu, halina roho, hakuna chochote, ni jabali, lakini lenyewe linatupenda na sisi tunalipenda. Nikasema Uhudun yuhibbuna wa nuhibbu, lakini ina maana gani? Sema Uhudun jabal. Na katika riwaya ya Abi Huraira maana kwa nini tawkid, inna Uhudan jabalun, inna Uhudan jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Uhud ni jabali tu hakika, lakini sisi tunatupenda na sisi. Kwa nini hatupendani? Kuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chuki ndio sema vurugu, yaani akitokea mwenzio unaona tabu, umpende, kisa ana kanzu nyeupe, kisa ana simu iPhone, kisa yeye anatajika sana hapa katika imam. La, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Mungu anasema habari ya kuwagawia watu ni sisi wenyewe. Huyo ana hiki, yule ana kile, yule ana hiki. Mungu anasema ni kazi yangu. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati.